Usifiwe Mungu, usifiwe. Usifiwe wangu, usifiwe. Usifiwe Mungu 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 wangu, usifiwe. Oh, Yahweh, Yahweh, usifiwe. Yahweh, Yahweh, usifiwe Bwana.
Yahweh, Yahweh, usifiwe. Yahweh, usifiwe.
Twakuinulia mikono, matendo yako ni makuu Bwana. Yahweh, Yahweh, usifiwe Baba.
Yahweh, Yahweh, usifiwe. Yahweh, Yahweh, usifiwe.
Fadhili zako ni za kudumu milele. Yahweh, Yahweh, usifiwe Baba.
Yahweh, Yahweh, usifiwe. Yahweh, Yahweh, usifiwe.
Usifiwe, wewe ni Mungu usiyelala. Usifiwe, wewe ni Bwana wetu.
Yahweh, Yahweh, usifiwe. Yahweh, Yahweh, usifiwe. Usifiwe Baba, usifiwe. Baba wetu usifiwe. Usifiwe Baba wetu usifiwe. Baba wetu usifiwe.
Tunakupa sifa.
Usifiwe Baba wetu usifiwe.
Tunakuinulia mikono.
Usifiwe Baba wetu usifiwe.
Jehova Yahweh.
Usifiwe Baba wetu usifiwe. Usifiwe Baba wetu usifiwe. Usifiwe Baba wetu usifiwe. Usifiwe Baba wetu usifiwe.
Hallelujah. Yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa tumusifu Yesu yu hai, yu hai Jehova,
yu hai Jehova,
Eh, Bwana,
yu hai milele.
Oh Baba,
mataifa tumuinue Yesu yu hai.
Oh, alishinda kifo na kaburi, yeye yu hai. Mataifa tumusifu Yesu yu hai, yu hai Jehova,
yu hai Jehova, yu hai milele.
haleluya, Oh,
mataifa tumsifu Yesu yu hai,
yu hai Jehova,
yu hai Jehova,
oh,
yu hai milele.
Bwana wa mabwana,
mataifa tumsifu Yesu yu hai,
yu hai Jehova,
hai Jehova,
haleluya,
yu hai milele.
Oh,
mataifa
Jehova,
Tumusifu Yesu yu hai.
Yu hai Jehova.
Yu hai Jehova. Yu hai milele. Mataifa Tumusifu Yesu yu hai.
Tumusifu. Tunainua mikono na kusema
Yu hai Jehova. Yu hai milele.
Mataifa.
Mataifa tumusifu Yesu yu hai. Hallelujah.
Hai Jehova.
Hallelujah.
Hai milele. Oh, mataifa.
Hallelujah.
Tumusifu. Yu hai Jehova.
Yu hai Jehova.
Yu hai milele.
Yu hai milele.
Mataifa yote.
Mataifa tumusifu Yesu yu hai.
Hallelujah. Jehova.
We worship you, Lord Jesus.
Hai milele.
Tuwana Baba wa rehema. Lord, we glorify your name.
Hai milele.
We worship your name today.
You
We glorify the name of the Lord Jesus. Twaja kukuabudu masaa haya, twaja kukuinua, maana wewe ni Mungu mweza wa kila jambo. You are worthy of our praises, O God. Twasema utukuzwe hata mchana wa leo. Twasema uinuliwe katika ibada hii, katika jina la Yesu. Lord, we adore you. Lord, we glorify your name. Lord, we bow before you. You are God Almighty and you are gracious. You are merciful and you are powerful. Excellent God you are. You are way maker. You are Yahweh the great I am. You are powerful in all you do. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. We worship you, Jesus. We glorify the name of the Lord. We lift up your name on high. We worship you today. We glorify the name of the Lord Jesus. Lord, we worship you. You are worthy to be praised, Lord.
Wewe ni mwema.
We worship you, Lord.
Unatenda
We glorify your name, Jesus.
Bwana, ninakupa sifa.
Hallelujah.
Wewe ni mwema, hakuna kama wewe Yesu.
We worship you, Lord Jesus. Hallelujah.
Oh, Lord Jesus, I
We thank you, Lord Jesus.
Lord Jesus, I give
Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi. Roho yangu yakusifu, ewe Mfalme. Kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashuka. Nani atayesimama mbele zako? Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi. Roho yangu yakusifu, ewe Mfalme. Kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashuka. Nani atayesimama mbele zako? Umoja tangu mwanzo, unapita na mawazo. Maarifa yako Bwana ni makubwa. Kimbilio la vizazi, sijaona kama wewe. Nguvu zako Bwana wangu zinatisha. Umoja tangu mwanzo, unapita na mawazo.
Zote. Yes, Lord.
Bwana pokea.
Tunakuinua, pokea
utukufu, na sifa zote.
haleluya, Baba,
Bwana pokea,
pokea,
pokea utukufu, na sifa zote.
haleluya, Yes, Lord.
Bwana pokea.
Twakuinua jioni ya leo, twasema pokea sifa na utukufu. Wewe uliyeinuliwa zaidi ya wafalme wote, wewe uliye Mungu wa nyakati zote. You are the God Almighty. You are powerful in all you do. Bahari inakutii, inatii sauti yako. Milima ikisikia sauti yako inatetemeka. Na hata sasa, Mungu wa neema, nguvu zako zinafanya kazi. Your power is present in the mighty name of Jesus. Lord, we give you praise. Lord, we enthrone you. Lord, we glorify you. Shatarabababozopabagainde lentaya mazobabashanda. Lord, we worship you. Twasema ni asante, twasema hakuna kama wewe, mtakatifu wa neema, Mungu wa ajabu, hakuna aliye kama wewe. Jina lako lipewe sifa, jina lako litukuzwe milele. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Asante. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. Hallelujah. We give you praise. We worship your holy name. Oh Lord, in the name of Jesus. Oh, Shalabababosita. You are mighty man of war. You are glorious, oh Lord. We worship you today. We glorify the name of the Lord Jesus. We have come to adore you. We have come to enthrone you, Jesus. We have come to adore you, our dear Father. Hallelujah.
You are the consuming fire, the beginning and the last one.
Hallelujah. Oh, Jesus.
We worship you, Lord.
Hallelujah. We've come to worship you. We lift your name on high. Hallelujah. Hallelujah. We come to worship you. We lift your name
on high.
Hallelujah.
Hallelujah. We
On high, Jesus.
We worship you, Jesus.
We glorify the name of the Lord Jesus.
We
Twasema ni asante Mungu wa neema. Jina lako lipewe sifa na utukufu. Wewe ni Mungu unayetawala, uliye na nguvu zote. Twasema ni asante adhuhuri ya leo kwa jina la Kristo Yesu. Pokea sifa, pokea utukufu kwa ibada hii. Bariki wote wanaotutazama, tubariki hata nasi tulio hapa, maana wewe ni Mungu mweza wa kila jambo. In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya siku nyingine ambayo Bwana ametupa na ili tuweze kuja na kumwabudu na kumuinua, kwa sababu yeye ni mwaminifu katika hali zote, na yeye ni Mungu wa kutegemewa na mataifa yote. Yeye ni Mungu wa kutegemewa na dunia yote, kwa sababu yeye anastahili. Tunawakaribisha mara tena watazamaji wetu na wote mnaosikia sauti hii, tukishukuru Bwana na tukiamini ya kwamba tutazidi kubarikiwa pamoja. As we start our midweek services today, tunaomba ya kwamba tunawakaribisha na kuomba kwamba mzidi kututazama na kubarikiwa pamoja nasi katika jina la Kristo Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo tutaanza somo ambalo nimeliita Fixing Our Eyes unto Jesus.
Amen.
Na kama vile Bible inasema, ni kwamba to fix our eyes unto Jesus, the author and the finisher of the good work in our lives. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tutasoma katika Biblia in the book of Matthew chapter 14, verse number 22 and number 20 to number 23. Tutasoma mistari michache na kisha baadaye nitaeleza ambayo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa sana na Mungu katika jina la Kristo Yesu.
Amen.
The Bible says immediately Jesus made the disciples get into the boat and go on to ahead of him to the other side, while he dismissed the crowd. After he had dismissed them, he went up on mountain side by himself to pray. Later that night, he was there alone, and the boat was already a considerable distance from land, buffeted by the waves because the wind was against it. Shortly before dawn, Jesus went out to them, walking on the lake or on the water. When the disciples saw him walking on the lake, they were terrified. "It is a ghost," they said, and cried out in fear. But Jesus immediately said to them, "Take courage, it is I. Don't be afraid." "Lord, if it is you," Peter replied, "tell me to come to you on the water." "Come," he said. Then Peter got down out of the boat, walked on the water, and came towards Jesus. But when he saw the wind, he was afraid, and beginning to sink, cried unto the Lord, "Save me." Immediately Jesus reached out his hand and caught him. "You of little faith," he said, "why did you doubt?" Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Nataka kunena habari za kutazama Yesu ama kuweka macho yetu yakimtazama Yesu aliye mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu.
Amen.
Maana kile ambacho kila mmoja wetu lazima afahamu ni kwamba katika maisha kuna jambo ambalo linaitisha your attention in everything you do. Kama ni biashara unayoifanya, kuna wakati biashara inayumba. Kama ni jamii, kuna wakati jamii zinayumba. Kama ni dunia, hata sasa hivi kwa sababu ya COVID-19, the whole world inayumba kwa sababu ya mambo inayoyapitia. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na kwa hivyo wakati una jambo lazima ulipatie attention, lazima uwe careful kwa sababu ya yale mambo, kwa sababu ya ule mtazamo utakaotazama mambo yale. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa sababu the Bible says, kama vile mwanadamu aonavyo ndani ya moyo wake, hivyo ndivyo alivyo, na hivyo ndivyo mambo yake yatakavyokuwa.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Maandiko inasema kuhusu Bwana Yesu wakati alikuwa hapa ulimwenguni, na Biblia inasema ya kwamba wakati huo wakaenda na wakahubiri, na walipoenda wakahubiri habari njema, na baadaye akawaachilia wanafunzi wake ili wavuke ng'ambo ya pili.
Yes.
Na Bible inasema yeye akaelekea kwenye mlima kwenda katika maombi. Na Bible inasema ile merikebu ya wale wanafunzi wa Yesu kabla iende sana, ikiwa karibu katikati, the Bible says kukatokea mawimbi na upepo uliokuwa mkali ukaanza kupinga ile merikebu yao. Praise the name of the Lord.
Amen.
And this is something to understand in the life, ya kwamba katika maisha hapakosi mawimbi na upepo unaopinga mtu wa Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati unajipata ya kwamba mambo yamekupinga na yamekuzuia mahali ambapo unaenda.
Yes.
Kuna forces ambazo hutokea zinazuia maisha ya mtu na ili asiweze kufanikiwa.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bible inasema wakati ule wakawa intimidated, wakawa tormented katika mawazo.
Yes. Yes.
Kwa sababu Yesu alitokea, maandiko inasema alitokea katika zamu ya nne.
Yes.
Na ya nne. Na kwa hivyo ilikuwa ni about the dawn, na alikuwa amewaacha the previous day kukiwa jioni. Kwa hivyo the men of God, wanafunzi wa Yesu, walikuwa wameteseka the whole night.
Yes.
Walikuwa wameng'ang'ana the whole night.
Yes.
Kama vile kuna mtu ameng'ang'ana na maisha yake, ameona ni karibu sasa akwishe, ni karibu afe, na maisha yake hajaleta jambo.
Yes.
I have come to tell you something.
Oh, yes.
If you fix your eyes unto Jesus, something is about to happen.
Oh, yes. Amen.
Something supernatural is about to happen.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakati huu wanasukuma, wanang'ang'ana na merikebu, singetaka usahau ya kwamba akina Petro walikuwa wametolewa katika kazi ya kuvua samaki. So there were people ambao walikuwa na experience ya bahari, lakini usiku huu hawangeweza kusaidiwa na experience ya maisha yao.
Yes.
Na kwa hivyo this is how it is.
Yes.
Wakati mwingine unajiona uko na experience ya biashara, unaona uko na experience ya jamii, lakini leo ni vizuri ufahamu kuna upepo unakuja kinyume na wewe, unakuja against you, ambao ni zaidi ya experience.
Yes. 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 Yes.
Hauhitaji nguvu za dunia hii, hauhitaji mawazo yako, unahitaji nguvu za Yesu, maana yeye anaweza kutuliza katika jina la Kristo Yesu.
Yes. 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 Amen.
The Bible says wakati huo huo Yesu akawa amevuka ile bahari kwa njia ya miujiza, na baadaye akawatangulia mbele.
Yes.
Maana maandiko inasema alitazama kwa umbali na akaona waking'ang'ana.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Naye akaja akipitia juu ya maji, na ili aweze kuwaokoa.
Yes. Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Sababu moja ya kufanya lazima to fix our eyes unto Jesus ni kwa sababu yeye anatutazama na anajua wakati tunapitia hali ngumu.
Yes. Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Anajua wakati unapitia mawimbi.
Yes.
Anajua wakati upepo unakupinga.
Yes.
Na yeye anakuja ili atuokoe.
Yes.
Lakini lazima tuweke mawazo yetu, lazima tuweke macho yetu kwake, na ili tuweze kuokolewa na yeye.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The Bible says alipowatokea mbele, haleluya, walipotazama mbele walikuwa wanaviona vitu viwili, maana mawimbi yalikuwa makali sana, na pia wakaona jambo lingine, na maandiko inasema they interpreted ni kama ghost.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ni kama azimwi, ni kama ghost inawakujia.
Yes.
Na wanafunzi wote wakaanza kuongeleshana, tazameni a ghost iliyo mbele zetu.
Yes. Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini maandiko inasema Yesu akainua sauti akawaambia, msiogope.
Yes.
Ah, glory to God.
Amen.
Akawaambia msiogope, ni mimi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mara moja Petro akasikia Sauti hiyo ni ya Yesu, siyo ya ghost tena.
Yes. Yes.
Na kwa hivyo mtazamo, focus yake ikabadilika.
Yes. Yes.
Na wakati kama huu, season ambayo tunaishi inahitaji watu, inahitaji mwanaume, inahitaji mama, inahitaji kijana ambaye katikati ya watu wengi atabadilisha focus yake, ajue ya kwamba Yesu ana uwezo wa kutuokoa katika mawimbi tunayoyapitia katika season zetu, katika jina la Kristo Yesu.
Yes. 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 Oh, yes. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni ya muhimu ujihoji ndani ya moyo, maana wakati mwingine Mungu alikuja kutusaidia, lakini hatukuona ni Mungu anatusaidia.
Yes. Yes.
Tuliona ni ghost, tuliona ni mtu mtapeli.
Yes.
May we change our focus in the mighty name of Jesus.
Yes. Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema Petro akamwambia, kama ni wewe Yesu, naomba ni uniite, you command me, command me to come where you are.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
May I tell you today, kwa sababu ni ya muhimu kuelewa, watu ambao wamebadilisha focus yao na wanafix mawazo yao, wanafix macho yao, wanafix mtazamo wao kwa Kristo Yesu, hao ni watu wanaopokea muujiza.
Yes. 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 Oh, yes. Amen.
Ah, glory to God.
Amen.
Glory to the name of the Lord.
Amen.
Maandiko inasema Petro akamwambia, command me and I will come.
Yes.
And the Bible says akaambiwa njoo.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Maandiko inasema akatoka kwenye merikebu.
Yes.
Ingawaje mawimbi bado yalikuwa mengi, lakini akaanza kutembea.
Yes. Yes.
Hakuwa anamwambia Yesu amuite ili kwamba ajionyeshe ama aonekane na watu wamepitia juu ya maji.
Yes.
Kile Petro alikuwa anajaribu kufikia, alijaribu kufikia huyu Yesu.
Yes. Yes.
Na kwa hivyo macho yake yalimtazama Yesu.
Oh, yes.
And the Bible says, alitazama Yesu na akaanza kupitia juu ya yale mawimbi.
Oh, yes. Yes. Oh, yes.
Lakini Bible inasema alipotazama the other side, akaona mawimbi yamekuwa mengi.
Amen. Oh, yes. Yes.
Na kwa hivyo akaanza kuzama.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The moment you change your focus, the moment you change your perception, lazima uanze kuzama.
Yes. Oh, yes. Yes.
People who qualify to receive their miracles in the seasons we are living, lazima watu hao wawe na mtazamo moja.
Amen. Oh, yes. Yes. Yes.
Maana the hope of this nation is Jesus Christ.
Oh, yes. Amen.
The hope of your family is not in finances.
Yes. Yes.
The hope of this world is Jesus Christ.
Yes. Amen.
Them that shall focus their eyes unto Jesus, they must overcome.
Yes. Yes. Amen.
In the mighty name of Jesus.
Jesus Lord.
Wakati wa sasa tunapoishi, wengi wanatazama kama corona itawamaliza ama haitawamaliza.
Yes.
But I come with the message of the Lord that people must focus their eyes unto Jesus, because he is the author of the good work.
Yes. Yes. Oh, yes. Yes.
He started and he is the perfecter.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni letu kuchagua kama ni tumtazame Yesu aliyemtuliza mawimbi, ama ni kutazama mawimbi yanayoelekea kutumaliza.
Yes. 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 Oh, yes.
Lakini mimi nachagua nitamtazama Yesu katikati ya shida.
Oh, yes. Yes.
Mpendwa unayetutazama, mpendwa unayesikiliza sauti hii, ni ya muhimu kumtazama Yesu aliye suluhisho za shida ambazo zinatukabili.
Yes. Oh, yes. Oh, yes. Yes. Yes.
Ingawaje shida zimetukabili, lakini pia Yesu ametukabili.
Yes. Yes.
Let us fix our eyes unto our God, unto Jesus, who is the perfecter of our faith.
Oh, yes. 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 Yes.
In the mighty name of Jesus.
The name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When you decide to focus your eyes unto Jesus, like Peter did, mambo matatu yanafanyika.
Yes.
Na jambo la kwanza, you become courageous.
Yes. Yes.
You become bold.
Yes.
Unafanyika mtu wa ujasiri wa kukabiliana na matatizo yako.
Amen. Amen. Amen.
Unakuwa mtu mjasiri wa kuinukiana na kila nguvu na kila pepo inayoinuka kinyume chako.
Yes. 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 Oh, yes.
Nasema kwa jina la Yesu, jioni ya leo mtu apokee, apate mtazamo wa kutazama Yesu Kristo.
The name of Jesus. Yes. Oh, yes.
Badilisha Yako.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badilisha mtazamo wako.
Amen.
Change your focus na utakuwa bold in God.
Yes. Yeah, in the name of Jesus.
Kwa nini watu wanakuwa hawana nguvu?
Yes.
Kwa nini watu wanakuwa hawana nguvu za rohoni?
Yes.
Kwa sababu they change their perception.
Yes.
Walibadilisha focus yao.
Yes.
Badala wamtazame Mungu aliye mtwarizi wa ulimwengu, wanatazama economy za ulimwengu.
Oh, yes. Yes.
May you change your focus in the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus. Oh, yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jambo la pili linafanyika when you focus unto Jesus, lazima upate nguvu ya kuovercome your situation.
Yes. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wengi ambao tunang'ang'ana, tunang'ang'ana na magonjwa, tunang'ang'ana na mambo mazito, tunang'ang'ana na biashara.
Yes. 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 Yes.
Mara nyingi ni wakati ulifocus your eyes kwa yale mambo unayoyapitia.
Oh, yes.
May the Lord help us.
Yes.
Maana tunatazama sana ile challenge tunaipitia.
Yes. Yes.
Tumekuwa watu wa kutazama sana yale mambo yamenizunguka.
Yes. Yes.
Jioni ya leo kuna matumaini kwa watu wanao fix their eyes unto Jesus.
Oh, yes. In the name of Jesus. Oh, yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wale wanatazama Bwana Yesu na macho yao ya rohoni watapokea msaada.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu ambalo linafanyika wakati you focus your eyes unto Jesus, lazima upate intimacy pamoja na Mungu.
Yes. Amen.
Kwa sababu watu wote wanaomtazama Kristo lazima wawe na mahusiano pamoja na yeye.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
These are the result of the people who focus their eyes unto Jesus, the helper of nations.
Yes. Oh, yes. Amen. Amen.
Hawa ndio watu, maana ile shida ilikuwa inakabili akina Petro, ile shida ilikuwa inakabili wanafunzi.
Yes. Yes. Oh, yes.
Na wakati Petro aliamua au focus unto Jesus, alianza kukanyanga juu ya hiyo shida.
Yes. Yes.
The Bible says our enemies wamewekwa chini ya miguu yetu, na ikatendeka mahali pale na Petro, maana alitazama Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Sio wakati wa kutazama dunia.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba wakati Mungu aliachilia katika siku za wana wa Israeli nyoka wanaokula watu, Mungu alikuja akamwambia Musa, wakati wa Israeli walimulilia Musa awaombee kwa Bwana, aliambia Musa, praise the name of the Lord, ya kwamba yeye atatengeneza nyoka wa shaba na atamweka mahali juu, na itakuwa yule atakayeumwa akitazama yule nyoka wa shaba atapona immediately.
Yes. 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 Amen. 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 Amen.
Na Bible inasema ya kwamba kama vile Yesu, kama vile Musa aliinua nyoka wa shaba, hivyo ndivyo Kristo alivyoinuliwa, ndiposa watakaomtazama watapona.
Yes. Yes. Oh, yes. Yes. Oh, yes. Yes.
I come to declare the word of God today ya kwamba it is our season.
Name of Jesus. Oh, yes.
Si wakati wa kuona korona ikiwa jina kubwa, ni wakati wa kutazama Yesu aliyeinuliwa, aliye mponyaji wa ulimwengu.
Oh, yes. Yes, yes. Yes. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
By fixing our eyes unto Jesus, tunapokea neema ya kuovercome our problems in the mighty name of Jesus.
Oh, yes. Yes. The name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hebrews chapter 12 verse 1 and 2.
Yes.
The Bible says, maana tumezungukwa na wingu kuu la mashahidi. Kwa hivyo tutazame, tuweke macho yetu mbele, tumtazame Yesu aliye mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu.
Yes. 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 Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This is my prayer, my brother, my sister, that you shall fix your eyes unto Jesus, who is the author of the good work in you.
Yes. Yes. The name of Jesus. Oh, yes.
You shall fix your eyes unto Jesus.
The name of the Lord.
Tuachane na shida tunazozipitia.
Yes.
Let us not concentrate on them.
Yes.
Kwa sababu ukiungana nazo, utazoeana nazo, na kisha zitakuwa pamoja na wewe.
Yes. Yes. Yes.
But when we fix our eyes unto Jesus, we receive every provision in the mighty name of Jesus.
Oh, yes. Yes. The name of Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Fixing your eyes unto Jesus.
Amen.
I'll fix my eyes unto Jesus.
Oh, yes.
Na lazima nita overcome. I will overcome in this world.
Oh, yes.
I will overcome every enemy.
Yes.
I will overcome every force ambayo inanizuia kufika kwa destiny yangu katika jina la Yesu.
Yes. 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 Name of Jesus.
When we fix our eyes unto Jesus, we shall surely see our destiny.
Oh, yes. Amen.
Wanafunzi walikuwa wavuke ng'ambo ya pili, lakini usiku mzima hawajavuka.
Yes. Oh, yes.
Walikuwa na experience.
Ya bahari, lakini wakazuiliwa. But I love Jesus because he came to rescue. Na hata Yesu wetu in our season, he is there to rescue our lives. What we need to do, we must fix our eyes unto him in the Mighty name of Jesus.
In the name of Jesus. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This is my prayer ya kwamba Mungu atusaidie.
Oh yes.
Yesu atusaidie. Mungu Baba atusaidie kuweka macho yetu kwa kile amekifanya msaada wa dunia, kwa kile amekifanya tumaini la dunia.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
In the Mighty name of Jesus.
Oh yes.
Father, we bless you.
In the name of the Lord.
Baba, twakuinua. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wa neema. Baba wa rehema. Pokea sifa, pokea utukufu.
In the name of the Lord.
Tusaidie kuweka macho yetu kwako Mungu uliye msaada wetu katika jina la Yesu.
Oh my God. Oh my
Neno lako linasema tumekiacha kisima cha maji ya uzima, tumejichimbia visima ambavyo haviweki maji.
Oh, yes.
Baba, utusamehe na Bwana utusaidie kuweka macho yetu tukimtazama Yesu. Naombea watazamaji wangu, Bwana utawasaidia, saidia kila mmoja kuweka macho yake kwako Mungu uliye msaada wa ulimwengu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, yes. In the name of Jesus.
In the Mighty name of Jesus.
Oh, yes.
We give you glory and we honor you.
Yes, Lord.
In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Amen, amen, amen. Bwana sana. Asante kwa sababu ya kuzidi kutusikiliza. Tutaendelea kuwa mahali hapa siku ya kesho na kesho kutwa na pia Jumapili kwa ibada yetu ya online, tukimwamini Mungu ya kwamba very soon kanisa linafunguliwa kwa jina la Kristo Yesu. May the Lord bless you. Have a good evening in Jesus' mighty name.